E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Ameweza kuposti hii picha huko kwenye Snapchat yake, yupo gym. Hamisa aise, hatari kweli kweli. Ndio maana watu wanasema Hamisa bwana akafanya surgery. Watu wanasema Hamisa bwana akafanya surgery kutokana na hiki ambacho Hamisa bwana kinaonekana kwake kinakuwa kwa kasi ya ajabu. Hamisa bwana mshepu ambao leo bwana ametuonesha mwenyewe, nimebaki na jiuliza umepatikanaje huu mshepu ghafla hivyo jamani? Umepatikanaje huo mshepu ghafla hivyo jamani? Mbona Hamisa alikuwa tu ana shepu ya kawaida? Huu mshepu ambao umejichonga namna hii Hamisa akaupataje pataje? Lakini ndo hivyo mashabiki zake wanasema Hamisa bwana tangu zamani yukogo na ushepu fulani hivi amazing. Na hapo Hamisa ameonesha uhalisia wa mwili wake, hajafanya mambo ya editing, hajavaa kigodoro wala sijui surgery. Huo ni mwili wake halisia, wanaita natural body. Yani hakuna mambo ya daktari, hakuna mambo sijui ya nini, ni natural body kutoka kwa mama yake Hamisa Mobetto, Mama Mobetto. Kwa hivyo mashabiki zake wanasema wale ambao wanaamini kuwa ni sajali waendelee kuamini hivyo hivyo kuwa ni sajali, lakini kwa wale ambao wanajua kuwa sio kweli, sio sajali, basi na wenyewe waamini hivyo hivyo kuwa sio sajali. Maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu anasema hilo kalio lako kweli Hamisa. Huyu akaja akasema ni lako brother. Ni lako brother. Huyu anasema kwamba Mungu, anasema Mobetto, Mungu akulinde sana jamani. Huyu anasema kwamba yani we acha tu. Kwa sababu kwamba clock it. Huyu akasema pia kwamba kwa sababu kwamba the guy Oh, okay. Anasema kwamba the one and only Hamisa Mobetto. The one and only Hamisa Mobetto. Sasa mashallah mashallah. Misi wetu tunayekutambua. Mashallah mashallah, misi wetu tunayekutambua. Kuna misi mwingine ambaye anatambulika. Haya bwana. Huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Anasema kwamba Mwenyezi Mungu jamani akujalie siku ukianza kumzalia Aziz Ki, kwamba Mwenyezi Mungu jamani, Mwenyezi Mungu jamani akujalie siku ukizaa umzalia Aziz Ki mapacha mapacha. Anasema kwamba pole sana kaka. Mwenyezi Mungu akujalie siku ukizaa umzalia Aziz Ki mapacha mapacha. Pokea katika jina la Yesu, sema amen. Huyu akaja akasema clock it baby Misa wangu. Anasema body zimwa, kwa sababu kwamba hiyo shepu jera huendi Hamisa. Huyu anasema kuwa anasemaje, body is reality. Body is real. Is reality. Huyu anasema kwamba da Hamisa Mobetto shepu kama shepu, mshepu kama mshepu. Hatari kweli kweli. Huyu hapa anasema wasiamini Hamisa Mobetto hili shepu ni lake, wameze sumu wafe. Wasiamini Hamisa Mobetto hili shepu ni lake, wameze sumu wafe. By the way, Hamisa alishawahi kumpa Juma Lokole shepu hilo alishike, kwamba Juma Lokole wewe unasemaga mimi nafanya surgery, shike ile kalio. Hebu ambie sasa mashabiki zako kwamba umeshika sponge au umeshika ngozi yenyewe. Juma Lokole akasema da, nimeshika ngozi aisee. Kamuuliza kuona mimi sasa sijafanya surgery, akasema ya hujafanya surgery. Hujafanya surgery. Lakini hawa bwana timu Hamisa wanadai pia kuwa Hamisa bwana hapo yuko real na sio mambo ya masajali. Huyu hapa anasema pole kwa uzuri Hamisa, mbona uzeki mama? Hamisa mbona ni mdogo sana jamani. Kuanza kudai kuwa mbona hazeki. Ni mdogo sana, mdogo sana. Mdogo sana kuanza kudai kuwa Hamisa hazeki. Haya. Huyu anasema kwamba dada Mobetto wa Mbeya wanasema eti umemwacha jamani kweli? Dada Mobetto wa Mbeya wanasema eti umemwacha jamani kweli? Huyu anasema so cute.
So cute wewe Hamisa, hatukuoni siku hizi bwana, pete ya ndoa vipi? Unaiachaga wapi mama? Huyu anasema kwamba kama Marekani vile, kama Marekani vile. Huyu anasema kwamba nani amegundua kuwa Hamisa anakaaga kama half caste hivi? Anasema yani Mwafrika na Mwasia, kwa sababu kwamba karanga nzuri jamani. Anasema karangi kazuri jamani, na kamwili kake kako ni pointi, nyonyo nazo ni anasema Aziz Ki anafaidi aisee. Huyu akaja akasema kwamba kila utachovaa unabaruza Hamisa, cheki hapo ulivyopendeza pipi. Huyu anasema kwamba mwa Aziz Ki ana mke mzuri kweli kweli. My superstar, sijui au kiende itakuwaje. Huyu anasema kwamba Beyonce wangu da, wacha nitafute shekeli aisee, wacha nitafute shekeli kwa sababu kwamba ila wakina Mwaliki. Haya, kwa sababu kwamba sisi tuko na sisi tusiokuwa na blue tick, hata reply hatupate aisee. Hamisa Master Key, goodbye. Master Key ndo goodbye. Anasema utasubiri sana kijuso wewe, kwa sababu kwamba lakini mbona siku hizi hata Hamisa haposti kitu chochote kuhusu Aziz Ki, na Aziz Ki naye hakomenti kwa Hamisa kama zamani. Anasema Hamisa akiposti, yani wote kwa ufupi hawakomentiani wala nini, kuna kaukimya fulani hivi, kazi yao, kazi kwao. Huyu akaja akasema kwamba wameamua tu kuishi hivyo hivyo wenyewe, kwa sababu kwamba sasa kama kuna kaukimya fulani, kwani kuna shida ipi? Anasema hiyo si ni staili yao mpya ya maisha, hebu acheni. Anasema kwamba kwa hiyo Asia yupo peke yake binti. Anasema hata caption yake huelewi, acha wawavuruge. Pole mwanetu na endelea kuchanganyikiwa. Anasema na nimependa walivyoamua kuishi low key life. Anasema hii mitandao ina maneno sana ya husida sana, kwa sababu kwamba so bora kuishi maisha yenu nje ya social media kabisa. Pia anasema kwamba mnakariri sana Watanzania. Huyu akaja akasema kuwa nasemaje? Anasema kwamba siku ukienda mbali nami nitaumia sana. My favorite song. Siku ukienda mbali nami nitaumia sana, my favorite song. Huyu akaja akasema Aziz Ki du anakula patamu aisee. Anasema hapa tu ndo jamani, pananikumbusha kuwa natakiwa nitafute pesa kwa nguvu zote. Anasema nasemaje huyo? Anasema kwamba ni ongezee 500,000 nipeleke mahali ngumu jamani. Nishapata mchumba dadangu, niongezee 500,000 nipeleke mahali Buguruni jamani. Nishapata mchumba dadangu. Haya.